Yo, you know what it is. What's up, guys? My name is Ale John Frederick na kama mnavyoona nipo maeneo amazing sana kwenye VDmedia na hii ni Vibe Killer Another Man. So kama mnavyoona mazingira yamebadilika sana na si mwingine, siko peke yangu, niko na Bonex kama mnavyomuona hapo, mnyama mnyamwezi sana.
Yes, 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 my brother.
Vipi msee?
Yes, poa poa brother, wewe tu.
Habari gani?
Ah, fresh kabisa.
Unaendeleaje msee?
Ah, nashukuru Mungu.
Umeshine kinoma kinoma, umeua bro, ha?
Ah, kawaida, kawaida brother.
Kawaida.
Kawaida. Yaani msanii kaza Dzaleka hakuna ambaye ananifia kweli.
Ah, amazing bro.
Dzaleka nawakania vibaya.
Yo bro, big up sana.
Hey, yeah.
Yeah, big up sana bro. Umeshine, umetoka kinoma yani.
Asante sana. Asante sana.
So guys, ni kwa mara nyingine tena kama unavyotuona na Bonex. Anyway, tumepata mwaliko. Yeah. So, mambo vipi bro?
Safi brother.
Unaendeleaje?
Ah, nyama tu.
Unyamwe sana nini? Mambo yanaendeleaje, maisha nini?
Nyama yani. Ah, maisha iko fresh.
Challenge inaendeleaje huko mtaani?
Sema ah, waje. Ah, jamani wafara sana.
Ah, maisha ya muziki.
Mziki. Eh. Jamani wanipiga vita kweli kweli.
Anakupiga vita?
Yaani watoto wanachezea ndevu za babao.
Yo. Ndio maana VDmedia iko hapa ili waambie ukweli.
Ah, mimi nipo tayari kabisa.
Yeah. Sio maisha ya kutunga.
Mimi siishi maisha kutunga pana.
Yes.
Yeah. Na mimi nakuwa mimi naishi mu real life.
Real life.
Yeah. Ndio mimi nakuwa naishi real life.
Tunaona ndinga.
Yeah.
Unatuambiaje hapo?
Yeah, wanajua wenyewe. Dzaleka imejua, Dzaleka imejua.
Wanasemaje? Inajua?
Dzaleka najua. Wao wenyewe wanajua kweli.
Yes, of course.
Yeah.
Unataka kuambiaje wala wanaobweka bweka kama mbwa?
Waache kubweka sana sana, na mwanzia kwenye Kenzo huyu bwana huyu mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Huyu ni mtoto mdogo huyu.
Ehe.
Anawaka anawaka huko, lakini bado hajafikia.
Hajafikia bado.
Hajafikia.
Yap.
Inabidi tumrudishe shule.
Yap, ni kwa mara nyingine tena bana tumekutana tupige zile moja mbili tatu.
Yeah. Hawa hamna shida.
Tuwaelimishe wanaohitaji elimu.
Yeah, inabidi tuwape.
Eh?
Inabidi kabisa wanahitajika.
Kabisa yani.
Yeah.
Vipi bana? Mi unajua juzi kati hapa kuna interview ya Kenzo ambayo Jax Picha alikuwa akimuinterview Kenzo na akafikia kwenye vile vipengele ambavyo kipindi cha nyuma tulifanya interview na akavitaja vile, ila kulikuwa ma misunderstand kutokana na kile ambacho ulichokiongea na anachokiongea yeye.
Ndio. Ndio.
Sasa kama VD Media of course, yeah.
Inakuwa kama vinapishana, vitu vinapishana.
No, so vimepishana, ni kama mabishano fulani hivi. Sasa tumerudi ili utuambie ukweli uko wapi, eh?
Okay. Yaani mimi kitu mimi sasa nikasema
Yeah.
Kenzo ni mtoto sana. Ile interview mimi nilipata, na wakati nilipata nilisikia kufa sehemu fulani alizungumzia eti yeye Mona Lisa alikuwa mziki wa kwake na aliimba studio toka kitambo. Sasa mimi swali yangu ilikuwa kwanza nikuulize, eske Kenzo ashawahi date na mwanamke jina yake Mona Lisa?
Unajua
Kwa maana mwanamke wangu anajulikana Dzaleka. Yeah, ule anajulikana.
Mona Lisa.
Yeah, anajulikana.
Ah, I say. Unajua
Sasa mimi nataka nikuulize swali. Hivi ashawahi date na mwanamke anaitwa Mona Lisa?
Ukiniuliza hilo swali litakuwa ngumu mimi kujibu, maana ni life private ya mtu, na kama mimi siko kiivo zaidi.
Okay, sawa, okay. Okay, asante.
Ah.
Kitu kingine ningesema, Kenzo alisema eti yeye muziki alianza mbele yangu eti.
Yeah, ndo alivyodai.
Lakini sio hivyo.
Sio kweli.
Sio kweli.
Aha.
Unajua mi Kenzo mimi nishawahi mwandikia muziki mbili. Mi Kenzo ndio namuita kwenye game.
Ah. Kweli?
Serious.
Okay.
Huyu ni huyu dogo huyu Kenzo huyu. Mimi ndio namleta kwenye game, mimi ndio namleta.
Mwambie akuone akusikie.
Eh bwana, tena na mimi nakwambia hivi, Kenzo, mimi ndio nakuleta kwenye game.
Eh. Eh.
Muziki yangu ya kwanza nilima na Kenzo. Muziki yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Pukusa.
Pukusa.
Ya Pukusa, mimi ndio niliandika hiyo muziki, nikampa, alililia nikampa.
Alililia ule mziki ukampa.
Yeah, nikampa.
I say.
Baada ya wiki nikaandika nyingine, kwa maana yeye si unaona alikuwa anasema yeye anapenda vitu vya kusapoti, vitu kama na hivyo.
Ah.
Sasa nikaandika nyingine ilikuwa inaitwa Pepeta.
Pepeta hiyo.
Yeah, Pepeta. Mkienda kwenye YouTube channel yake ya zamani, hizo muziki mnaweza mkazikutana huko.
I say.
Yeah. Ile Pepeta nayo akelilia, nikamwambia ah, brother nakubless.
Wewe chukua imba.
Ala.
Sasa anakuja kushangaa, anasema ke yeye alianza muziki mbele yangu. Sasa kama alianza muziki mbele yangu, sasa yeye muziki gani yenye ambayo alishaandika?
Okay.
Shahidi big guys.
Kweli.
Yeah.
Na yeye kadai kwamba kwenye Tikero ile pale alikuwa anataka kusupport video na tuseme alikusupport video, ila ulivyokuja kuifanya huko nyuma ukaipindisha pindisha, so akaona kweli wewe hufai na verse zako zilikuwa mbovu mbovu kwenye ile nyingine pale. So nilikuwa nataka uifafanue vizuri kwa sababu inakuja kuonekana kwamba kweli Kenzo kuna kiasi ambacho yeye maana kuogopa na kuwa na ile kusema kwamba mi nasema ili ajue, maana kwamba kwenye video ile pale ya Tikero mimi nilimsapoti na nikamwambia producer wangu video utafanya bure. Wewe unaisemaje?
Kitu kimiza nikasema, unajua Tikero ilikuwa muziki yangu eti muziki ilikuwa ni yangu, mimi ndio niliandika. Hii sio uongo. Na mimi ndio nilimfuata Junior Beats, nikamuelezea Junior, nikamwambia Junior, hapana, unajua mimi nataka sasa nini nifanye collab na Kenzo. Mimi ndio nilimfuata Junior Beats. Junior Beats akasema hiyo ana shida, hiyo imeisha. Akachukua gari yangu tukafika mpaka kwa Kenzo. Kwa Kenzo mimi nikamkokota, akakutana nishafanya nini, nishaweka verse. Verse one, yeah.
Shaweka verse, Of course.
Verse 2 ndio tukaanza saidiana naye kuandika. Mimi na Kenzo Boy tukaanza saidiana kuandika. Ikafika wakati ya kwenda nda shooting. Shooting akanambia, oh, yeye alisemaga hivi, ndugu wangu, mimi mambo promotion naweza nikakusaidia.
I see.
Yeah, alisema mimi naweza nikakusaidia. Mimi nikamwambia brother, hauwezi ukanisaidia na mimi na uwezo.
Au.
Na mimi na uwezo. Sema mimi ndio nikusaidie, wewe hauwezi ukanisaidia na kitu. Mimi nilimwambia ukweli. Akafika ananiambia haya, kama ni vile basi fresh. Twende shooting. Nikaandaa tena narudilia, mimi nilipoteza 4 million
4 million 4 million.
kwenye hiyo video hiyo. 4 million. Nilialue gari mbili. Mbili zilikuwa tatu. Ilikuwa mavoxi za kwenda ya zilienda shooting ya ilikuwa ni Golden Peak, I think so, Golden Peak ndio tulishoot pale.
Vox ya kwenda location.
Tulienda tukashoot pale tena, tulianza nyuma shooting.
Yeah.
Sasa yeye anasema kivipi? Yeye alikuwa anataka ni support yeye alitia nini? Muziki yote mimi namgharamia kila kitu.
No, yeye kasema kwamba kabeba maproducer wake anawajua yeye na akasema kwamba atakusapoti kwa video.
Producer gani? Ah, ana lolote yule ataweza support hiyo kweli? Unaona sasa vile sura hiyo inafanana kusupport hiyo.
Okay.
Ah, ule bwana ni kama ninaweza mkamtukana nini? Unajua kitu kinye mimi sasa nikasema hii video unaweza mkamrudilia hata director Fisi mfanyishe interview atawaambia. Video mimi tulienda mtafuta yeye. Ah, sorry kidogo.
No, feel free, feel free, feel free.
Okay, anakata. So tulienda mimi tulikuwa tulienda mtafuta director Fisi, tulikuwa mimi na Junior Beats. Na Junior Beats hata na anajua. Tukapanga nini, tukapanga location kila kitu. Mimi nikamwambia hivi director Fisi, haya, mimi naandaa kiasi fulani. Director Fisi akafika anasema hapana. Pesa ambayo unataka kwanza ukaandaa, andaa 1 milioni kwa ajili ya hii video. Unasikia? Wakati sasa mimi nilienda nikamwambia Kenzo. Kenzo ndio akaenda akasema sasa mbona huyo director Fisi ashuti? Ayue kushuti huyo bwana, asiuliza wajue kushuti.
Ah, amefanya kama hajui
Inabidi tufanye nini? Tuite wenzetu, tuite wa nani, tuite wenye nchi wafanye waje washuti huku.
Waje wafanye kazi.
Sasa mimi nikamwambia bro, kwa nini sasa tusisapotiane shi wenyewe wakimbizi kwa wakimbizi? Sasa hapana, tu tunatafuta vitu quality. Nikamwambia haya basi hamna shida, akaniconvince. Nikaenda nikatoa hela nikalipa huko, unaelewa? Kisha yeye sangapi akasema sasa yeye aligharamia eti na madirector wake. Director wake tunaweza tukampigia hapa simu, mimi ndio ninafanya, mimi ndio natoa hela yangu nampatia director.
Okay. Na kingine kuna ile neno alilodai kwamba akisema kwamba katika ile verse ya nani ya
Tikero.
ni Tikero ile ambayo no, Mona Lisa, Ya verse 2 ili ilitokana kwamba kuna muda mlikuwa mpo town.
Tikero. Mona Lisa.
Kipindi kwa mpo town studio pale akatia ule mziki wewe ukaupenda. Baada ya kupenda pale ukasema brother, acha nitie verse 2. Sawa? Kwa kutia verse 2 pale, baada ya kutia ile pale ukaenda kutokana na Tikero ulivyopost out TikTok, ikabidi yeye aseme no, hii verse hapa mbovu na kuna mtu ambaye anaweza akaishuti akaweka verse nzuri hapa na kitu kikaeleweka. Ndo pale alipodai kwamba yeye anaenda na upepo. Sijui unamwambiaje kuhusu hilo pia.
Okay, unajua huyo muziki Kenzo yuko nasema uongo.
Huo muziki ya huo bwana yeye yuko naogopa.
Anaogopa.
Unajua yeye anapenda ndio vitu wa brandi.
Anapenda brand.
Anapenda ndio brandi. Ama kosa nafurahi gisi tuko tunachanana hivi kimtandaoni kwa sana najisikia bien. Kusikia mimi namjibu eti. Yeah, inawezekana.
Come on.
Yeah, pengine kwa sana najisikia bien.
Okay.
Anaona beef ya Zuma Boy na Jedala. Unajua mimi kitu kieneza nikasema tulikuwa studio. Wakati tulikuwa studio, Junior Beats aliplay beats. Nikaanzana na muziki.
Sio beat ya Mona Lisa hapa.
Aliplay beat, ilikuwa nyingine kwanza. Tukaanzana na hiyo, tukafunika. Junior Beat akaniambia hivi, hapana, hii beat itairudilia. Nikamwambia brother, hamna shida. Umeelewa? Sasa kule kwa Mona Lisa, yeye kama Kenzo anamwambia hivyo, anawadanganya. Sasa yeye juu mimi nilisikia nasema hivyo, sasa hiyo muziki yeye ashawahi date na mwanamke jina yake Mona Lisa.
Kwa hilo sisi hatujamuuliza ama kitu kingine.
Yeah, mumuulize sikia ashawahi date na Mona Lisa.
Mi tatizo sio kwa Mona Lisa, unajua best tu.
Hiyo muziki mimi niliimbia nani? Niliimbia girlfriend wangu Mona Lisa. Mimi niliimbia hiyo muziki. Umeelewa? Sasa wakati ule bwana Kenzo alikuwa nigeuka hivi. Basi ya inafikaka, lakini huyo bwana aache mambo, ni mtoto, aache mambo ya utoto. Tena mimi namwambia ni msenge, aache mambo ya usenge. Serious nakwambia, huyo bwana ni msenge sana.
Na vipi yeye kadai kwamba alikuwa ni mtu wa kwanza kutumia iPhone.
Ya. Basi anaharibu sasa mambo. Yeye alikuwa mtu wangapi?
Wa kwanza kutumia iPhone mpaka
Maisha yake yote. Kenzo kama ashawahi tumia iPhone lala na mamangu. Toka natoka tumboni la mama yake. Kama ashawahi tumia iPhone, mimi niende lala na mamangu.
See.
Yeah. Ama nilale nisiamke.
Ila wewe kwa kipindi gani ulimjua Kenzo? Maana kwa muda mrefu inaonekana.
Yeah, Kenzo tulijuana naye ilikuwa ni 2020. Ile kipindi nilikuwa mimi naishi Dzaleka, maisha ilikuwa nguvu sana bro.
I know, I know that.
Yeah, maisha ilikuwa iko nguvu sana. Basi tulikuwa tunaenda pale kwake, pale getoni kwake, tunashinda pala, nafaa ile beat ya kupiga ma freestyle, kuweka mabiti vitu ya vitu kama na vile.
Of course, of course, of course, yeah. Ni kitu ambacho kilikuwa kiko kwenye damu yako sasa hivi.
Yeah.
Oh my God.
Ile kabisa ni damu damu muziki. Yeah. Wakati yeye alikuwa anatusupport, kwa maana nilikuwa nikingaliki down, nilikuwa sina pesa, nilikuwa sina hata kitu.
Yeye Kenzo.
Yeah, alikuwa anatoa kama ni ile maelfu 500 yake, mwende kwa big guys muangalie vitu kama yeah.
Ila kipindi kile, sorry kwa kugusia hapo, kipindi kile yeye alikuwa bado hajaanza mziki ama alikuwa ashakuwa kwenye game?
Alikuwa hajaanza muziki, alikuwa dancer.
Alikuwa dancer?
Dancer.
Wow.
Njoo inaitwa nini ile branches.
Alikuwa dancer wa Branches.
Branches. Yeye alikuwa mwanamuziki na alikuwa private nimbia yeye ni maana yake ilikuwa inatajikwa yeye acheze kwenye muziki yangu.
Ila sio mwanamuziki. Ila yeye anadai kwamba yeye alianza mziki mbele yako.
Si ndio pale mimi nakwambia sasa kama alianza muziki mbele yangu vipi sasa mimi nikamwandikia muziki yake wa kwanza nikampa.
Na akadai kwamba Mona Lisa ilitoka wewe hujaanza mziki. Unalizungumziaje hilo? Yeah.
Mimi namcheka sana. Huyu bwana huyu ni msenge sana kweli. Unajua yeye achane na muziki. Unaona Kenzo muziki aendeleane naye. Yeah. Kitu tukionyesha nikamshauri aachane na muziki.
Kweli.
Hata mwili yake ukamwangalia, yani sijui mimi sasa nikamweka wapi. Au tu anasema mabegi basi. Yeah. Pengine yeah, ni msajili, yeah, ni msajili, yeah, ni msajili RS Music.
Akubebea begi zako, ukienda shuti anabeba begi.
Anzi nikienda shooting anibebea begi basi. Kwa maana yeye kufanya ni mambo ya usenge.
Mambo ya usenge.
Ni mambo ya usenge kweli.
I see.
Huyu bwana huyu Kenzo. Yaani mimi nataka nikwambie hivi. Kwenye mziki hauniwezi, kifedha hauniwezi, kuvaa hauniwezi, mwanamke mrembo hauniwezi, yani na kuacha kilomita. Unaona kama demu wa Kenzo mwisho mkula. Sasa sipendi nitoboe basi ishi hapo.
Ndo nani huyo? Wewe ongea, ongea.
Siwezi ongea.
Unajua nani?
Hapana, sitaki nimtaje, sitaki.
Nani? Demu wa Kenzo nani labda?
Hapana, sitaki nimtaje. Hapana ule mwalizaa naye. Hapana mwingine fulani hivi, lakini sitaki nimtaje.
Ulipita naye?
Nilipita naye. Ule demu wakati nilipita naye basi ishi hapo.
No, ongea, unajua
Unaona tusiunge bifu, tukikutana tena tunaanza tunachana mambo muziki, tuende mambo mapenzi, unaona?
unajua kitu kimoja.
Yeah.
Unajua mwanaume ni yule ambaye harudi nyuma. Sawa?
Hapana, unajua leo ajiamini, alijiamini kusema uongo.
So ona Kenzo alivyoongea, Kenzo ameongea akijiamini like ndo hapa sasa inabidi mkanushe, mwambie.
Unajua? Alijiamini kusema uongo.
Yeah, ila mwambie sasa.
Unajua kulikuwa wakati fulani hivi tulikuwa tunatayarisha kuenda town kwa Junior Beats. Tuko tunaenda malizia hiyo muziki ya Mona Lisa. Alafu demo wa Kenzo tulikuwa simama hapa filling station hapa.
Sasa nilikuwa mimi, girlfriend wangu alikuwa na ule demu wake. Sasa akaniambia na huyu demu mimi nataka niende nifanye nini? Mimi nenda ilala naye juu ilikuwa prefer tulale Lilongwe. Sasa mimi nikaangalia nikasema, ah, huyu demu huyu gisa nakuya na alikiana niangalia angalia, nikasema hapa basi. Hapa hii imeenda nikamwambia mwanamke wangu, wewe bwana, yeye rudia.
I say, yo, imeenda ni hatasa.
Wewe rudia nyumbani. Katia mwanamke mgari, kumtia mgari nikampatia Kenzo nani vola, akabana vola, tukaanza enda kwaenda, alikaribia fanya accident huku mbele hivi ngambo ya Mambala huku, alikaribia fanya huko accident, mimi nikamnyang'anya vola. Kumnyang'anya sasa, yeye akapitia nyuma akaacha demu pale. Kumwacha demu sasa, mimi naona demu kwa nipiga mastori mbili tatu, ah, mbona unaonekana fresh, yani una shine, yani mwanamume, yani sijui mimi nakuweka wapi, vitu kama na hivyo. Bo, nikamwambia kawaida yangu mi hiyo gari tulikuwa nayo juu ilikuwa sio haina gari ya Kenzo, ilikuwa gari ya mjamaa fulani hivi. Mi wakati nilikuwa mimi natia mkono hapa. Kenzo alikuwa yuko nakunywa mapombe yake huko nyuma, wakati zilimpanda huko nyuma, yeye anaanza sinzio huko nyuma, tuko tunashuka town. Demu wake, mi demu wangu, mi mkono ilikuwa iko hapa.
Mkono ulikuwa kwa hapo.
Demu akatosha mkono wangu akisogeza hapa, akiweka hapa hivi kwenye paja lake.
Haya, ya.
Nilikuwa mimi naendesha gari na mimi namgusa ule demu. Nilikuwa mgusa yani taratibu taratibu.
Kiromantic.
Tukafika ya wakati tunafika tulifikia ilikuwa hotel gani hiyo?
Aya.
Ya tulifikia pale ku parlement.
Parliament, okay.
Parliament pale ndio tulifikia pale.
Yeah, of course.
Tunafika pale demo akafika anasema, ah, mimi inabidi nifanye nini? Nasikia gisa nasikia kama kwenda kuchoo, inabidi nifanye nini nikojoe. Basi nikamwambia Kenzo hivi wao ujue humu, acha nifanye nini? Mimi ni mbebe.
Hivi unataka kuniambia Kenzo hajui town?
Subiri. Ah, Kenzo huyu ni mshamba mwache humu, huyu mtoto wa kijijini huyu, ajue mjini.
Hai.
Atajua wapi mjini?
La.
Mimi ndio nikwambeba mjini.
Vile mimi hizo.
Huyu mtoto huyu mwache, huyu anastahili kula mandizi humu.
Humu.
Mwache atumie zile zake mandizi, mitumbula, apewe chai.
Ah.
Shie kule tukishuka ni chicken na chips tunamwanga nayo.
Ai. Kweli mapiza baga.
Tunamwanga nayo. Yeah. Ule demu mimi nilimtosha tukaingia naye kwenye gari huko nilimkulia mule. Mwenzangu yuko kule juu. Mwanangu mligaa, nikamwambia ah, huyu demu wako naye alikuwa anazungua sana.
Hapo ni muda ambao alienda chooni.
Hapo ndio Junior Beat sasa wakati sasa anatupigia ilikuwa shakuwa sana mida ma saa 11 saa 12 hivi. Junior Beat anatupigia tukamwambia ah, brother tuko mwingine mamishemishe, tutakia sasa nini, tutakia kesho. Kwa maana Junior Beat naye alikuwa anatusubiri kwa hamu. Basi tukaandaa gisi ya kwanza rudia huku Dzaleka, tukarudia huku Dzaleka. Basi huyo demu akanambia bwana, mimi nataka nikeshi na wewe. Kiukweli. Basi tunakatia hapo.
Demu wa Kenzo.
Sorry, basi tunakatia hapo. Sitaki mimi niendelee tu, kama utavuka topic vuka. Hiyo nini eleza hiyo imetosha.
No, unajua kitu kimoja.
Basi next yenye tulienda malizana na yeye, mimi na yeye, mimi na demu sasa hiyo sasa ni secret yangu mimi naye, ila ajue mimi nilishakula, unadhani nishamwacha.
Yani private life. Shamwacha mbali.
Nilishakula nyama bila kuacha, nakula nyama bila kuacha mafupa.
Na kuacha hata trace ya kusema kwamba akija aone huyo ndo mwanaume.
Ah ah. Hakuna. Nakula nyama bila kuacha mafupa. Ya nishamwacha kilomita.
Sasa wewe unamshauri vipi kupitia hilo jambo lililotokea?
Nani? Ah, ni msenge huyu bwana huyu. Namshauri nini?
Hauna la kumshauri?
Mimi namshauri nini?
Hauna la kumshauri?
Yeye baki tu hivyo hivyo. Sisi ni mafisi.
Na kuna neno ambalo Kenzo aliongea kusema kwamba kipindi uliposti ile nani ile ngoma yote TikTok, akakuona wewe ni unapupa.
Yeah. Yeah.
Afu ukawa kama unapagawa pagawa.
Nilipata. Yeah, alisema nilikuwa na pupa, hata director naye aliongea mbona kama huyu dogo hivi, akasema ah, basi watu ambao wanashoot muziki ya kwanza si ndio vile aliongea. Sasa mimi naweza nikamshauri Kenzo, unajua kwenye maisha yangu vitu ambavyo nilishafanya na venye wewe ushafanya tunaachana mbali mbali, yani mbali, au hata ukanisogelea kitu. Ndio kitu mimi naweza nikakushauri. Unajua yeye na msheta tu endelee na wanadanga na kina Zuma Boy barabarani nini juu, kwa maana wao ni watoto tu wa mtaa, pige twende, wanaenda wa Yesu, unaona vitu kama vile basi
Ila hicho Kiswahili ni kama kinaenda vibaya. Ukisema mtu anadanga ni like play ni nani?
anadanga anadanga, basi brother, elewa hivyo hivyo, aelewa hivyo hivyo.
Ha?
Mimi naomba we elewa hivyo hivyo, lakini chochote hicho kenye Kenzo yeye aliwaambia hamna kitu, hamna kweli, hamna ukweli chochote kile.
Yeah. Hamna ukweli. Na kuhusu ngoma ile producer kusema kwamba bro toa uchafu, twende na upepo, sio kweli.
Basi Mbo ni wao ndio sasa wanajua gisi walifanya. Ni wao ndio wanajua gisi walifanya, lakini basi tuliongea na Junior Beat, Junior Beat yali katala akasema hapana. Kwa maana aliniambia Bonex, yani nipigia simu after interview. Akanipigia akaniambia hapana Bonex, je, mimi naona sasa vile mbona kama unachafula jina langu hivi, unaniambia eti mimi muziki wako kama niliujisha nini na nini vitu kama na vile. Basi tuliongea, tuliyazungumza, basi ikaisha, lakini nilikia found out ukweli ke Kenzo ndio mwenye fulani ni aligeuka.
Ya, ila Kenzo kamweka Junior Beat na akasema kwamba Junior Beat ndo alimpa support kusema kwamba huu ni uchafu, tutoe tuende na upepo.
Ni Kenzo nani? Kama ni Kenzo ndio alifanya hivyo, unaona yeye ataenda na upepo, lakini mwisho wake ni wapi? Ni kukwama. Yeah.
Ya, ni kweli.
Kwa maana unajua Kenzo kwenye ile interview mimi nilimfichikia vingi sana.
Kweli.
Mimi nilimfichikia vingi hasa mimi sio mtu wa kutoboa vitu lakini sio mtu wa kutoboa, lakini ile interview mimi nilimfichikia vitu.
Kweli.
Nakumbuka ile interview hiyo swali yenye niliuliza eti J Dala anauliza, J Dala anasema ke Kenzo anakuwa na boost ya.
Kenzo anapenda kuboost.
Unajua ule mzee wa kuboost. Ule bwana ana boost kinoma noma yani. Ule bwana kuboost.
Aha.
Na nyuma mimi nilimkatalia, mimi hauwezi kaniboostia juu utaniharibishia content yangu, utaharibisha.
Sasa anafanyaje kuboost? Maana alidai kwamba yeye aboost.
Aya boost. A boost. Ana boost huyo bwana. Alikuwa na boost, alikuwa na mwale, alianza naye alikuwa ule bwana jina No Beef. Na wasa inaweza kuwa ni No Beef. Huyo bwana alikuwa Mrundi fulani hivi, alikuwa hapa lakini aliishi tu Dzaleka miaka kidogo na katoka karudi kwa Urundi. Ndio mwenye alikuwa anamboostia. Sasa hapa siwe kama sana anatumika na wenye nchi, lakini Kenzo ana boost.
Hawezi kuwa no beef mpaka sasa hivi, hata kule Burundi ndo anamsaidia kwa kuboost.
Inaweza ikawezekana, yote inaweza ikawezekana, lakini yeye ni mzee wa kuboost. Huyo bwana ana boost, ana boost vibaya sana yeye, ana boost.
Ana boost sana. Ya maana tunaona 1K, 2K, 3K zinakuja like 10, 14.
Sasa unaona okay, okay, kisha ile vile vitu vyote sasa wapi kunajulikana, nani namjua?
Kenzo, VD Media namjua, Lesu namjua na ulifanya kazi naye.
VD Media nani? Ndio mimi nilimjua kwa maana alikuwa rafiki yangu kutoka kitambo.
Ah, mkataka msapotiane.
Ya, mimi ndio nitaka nimsupport tu, hakuna tusapotiane. Ni msupport mimi nimuinue.
Oh, okay.
Sasa dogo naye anapanda.
Kweli.
Anapandia baba.
Ila vipi, naona umeshine kinoma ndugu yangu, umependeza sana.
Asante sana.
Ya, umependeza sana. So vipi, unaona tufanye drip check?
Asante sana. Ah, sina shida, yani kawaida kweli.
Hauna shida. Umetoka kinyama ise.
Kweli?
Ya, umetoka mbaya sana.
Ya, ndio vyangu.
Sana.
Ila mbele tuanze nani?
Aha.
Tuanze kwa maana mbele tuanze drip check. Kuna dogo fulani msanii nilisikia naye ananichana.
See.
Ule dogo naye nilimpata kabisa ananichana.
Nani huyo?
Tena nina nichana njoo kwenye Kenzo yuko.
Nani?
Lakini huyo dogo sitaki kumtaja jina. Huyo dogo ni pumbavu naye.
No, unajua mapaparazi machawa ni wengi sana so.
Ni kweli tu. Unajua Yeah, machawa ni wengi sana lakini unajua sometimes nayo unajua tukasupport hao under level nao ni vibaya. Ni ukweli. Na hapa kitu kenye mimi nazawaza nataka hata kutegemea vitu kama na makolabo. Niko nawaza nikate kwa wale wasanii ambao hawajielewi wala wajui muziki ni nini, kwa maana unaona wasanii wengi hapa wanakuya kwenye game lakini hawajui muziki ni nini. Historia yangu fika kwenye brother Jemira iko, fika kwenye Mr Tembo iko, muulize hata Manvi, uliza wale ndio wenye wananikaribisha kwenye muziki wakati mimi nafika sasa mimi Dzaleka. Ni wale ndio wanakaribia brother na mimi nafaa muziki.
Okay.
Ndio wananikaribisha sasa.
Okay.
Wale ndio watakufunulia sasa ukweli wa Kenzo. Mimi na Kenzo nani alianza muziki wa kwanza?
Okay.
Jikaze mtafute Kenzo ama sorry, mtafute Tembo ama mtafute Jemira ama mtafute Manvi ama Double Chris.
Double Chris.
Yeah, sio kama unamjua Double Chris.
Tutamfuata na tutamuona tu.
Yeah.
Anyway, tufanye drip check. Unaonaje tuendeni hivi ili tuonekane vizuri?
Haina shida. Yeah. Haina shida.
Yo. Bro, umeshine.
Njoo kwenye drip check.
Mwone bebe kwenye drip check. Ha? Unaonaje sasa? Wow, love ndindindi. Ni Mona Lisa.
Yeah, kawaida. Ni Mona Lisa.
Kenzo kadai Mona Lisa ni ya kwake.
Asa yeye alishaimba na yeye ashapendana na mwanamke jina yake Mona Lisa.
Sijui.
Eh?
Anyway bro, umeshine sana.
Unaona?
Mama umeshine sana.
Asante sana.
Sana. Umependeza ise.
Yeah, asante.
Vipi? Tuanze kwako kwake.
Kawaida. Hata kwake mnaweza mkamwanzia.
Tuanze kwake? Mama, unasemaje hivi?
Tunamwona Jordan.
Yeah.
Alikuwa shingapi?
Hey, bei chini tu.
Ha?
Bei chini.
Bei chini?
Aya.
Kama shingapi?
Oh, 85,000.
85,000.
Yeah.
I see. Na vipi tunaona umevalia shocks, zimechukua ngapi? Gucci? Naona Gucci yote ni Mark bro. Amazing. Vipi
Niko bibi ya stari, phone pendeze.
Bibi ya stari ilikuwa apendeze. Unamwonaje Kenzo hapo? Kenzo afiki?
Ah, sina comment.
Hauna comment. Okay, vipi imechukua shilingi ngapi hiyo Gucci? Naona Gucci.
Shocks ni ya bei chini tu 3000.
3000.
Yeah.
Wow, ila umependeza sana.
Asante.
Kung'arisha miguu yako.
Asante.
Ya vipi tunapanda juu. Ooh, James.
Yeah.
Shingapi?
Hii niuza bei chini tu kwa Galet.
Shingapi?
65.
65,000.
Yeah.
Wow, umeshine lakini umetoka mbali sana.
Asante.
Unaona t-shirt.
Yeah.
T-shirt yenyewe.
Hii t-shirt ilikuwa gift kwa boyfriend wangu, ndio maana niliuzia.
So alikwambia aliuza shingapi?
Hajaniambia.
Kwa nini?
No. Ilikuwa gift.
Una gharama sana kushinda t-shirt.
Nah.
Yo, vipi tunaona yellow yellow hapo.
Eh, hii kwa bei chini 7000.
7000.
Yeah.
Wow, umeshine sana. Umeshine. Na hiyo chain vipi?
Hii cheni ilikia cassette, ilikia na complet hayo. It's like, babe, tuliza 35 35 au 25?
37. 37.
37.
Yeah, 37.
Wow, amazing sana. Na vipi, nani anakuchungia nywele zako? Designer wako?
Okay, niko na wadesigner wawili, Da Martin na Joyce.
So unawaambiaje sasa hivi kwao? Maana wanakupendezesha sana.
Nawambia tu asante, waendelea kuningarisha. Si unajua telefoni shine kwa bibi ya star.
Ila baba yupo, unamwambiaje naye maana anafanya mchango mkubwa.
Nampenda sana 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 sana. Wanamke wa Dzaleka, mwikale mbali na mwanaume wangu. Wote mwenda kutanishana mwanaume wangu, tutaishiana pabaya.
Sasa unamwonaje Kenzo akitaka kufanya revenge?
Ani yetu akuje moto lakini atarudia baridi.
Oh, guys, ila umeshine kinoma. Umeshine sana. Vipi tunaenda kwa baba la baba. Eh?
Yes, my brother.
Chumonacho ise.
Yeah,
ni mwendo wa mzambarao.
Yani Demo.
rangi kama zote. Ya vipi sasa?
Demo.
Unaonaje? Tunaanza chini. Sijui marki gani jamani, atuambie peke yake.
Yani unaona? Vitu kali hivi.
Vinang'ang'aa.
Dzaleka hiyo haipatikani.
Kama Mona Lisa hivi.
Yani Kweli.
Eh? Shingapi?
Hii. Ah, brother, hii nikikwambia wengi watasema, wengi wataibisha hata Dzaleka.
Usiniambie ni ngoma moja ya Kenzo.
Hii inagharamika hata video yake 10.
Ah!
Sidanganyi.
Shingapi?
Hii. Brother, nakwambia hii nikikwambia fasi ambako fasi kwanza ambayo natoka. Hata Kenzo atafanya miaka yake ya kuzaliwa toka anazaliwa. Kwenye hiki hata inatoka.
I see.
Hajafika. Na hatawahi fika.
Shingapi? Ni kama shingapi?
Hii imechukua mbo kwa Kifaransa.
Jisikie huru.
Imechukua 1000 dolari. Dola.
Wewe umenunua dola.
Dola.
Tukijumuisha dola hapa kwa sasa hivi ni
Dola. 1000 dolari, acha niko mbio mbio tu ni
Yeah, convert ya haraka haraka 1000 dolari ni ngapi?
1000 dolari sasa hii iko mu 4 million.
4 million.
4 million. Sidanganyi.
Video ngapi za Kenzo? 4 million.
Video nne, kwa maana yeye wanamfanyia promotion ya bure.
Okay.
Wanamshuti ya bure. Wanamwambia yeah.
Jesus Christ.
Serious.
Kuna watu wanakufuru eh?
Brother, Angalia, unaona tamu.
Hey.
Yaani angalia. Unaona hii designer hii. Hii inapanda nyo ndege.
Kweli na vipi hizo socks nini?
Ah, socks hiyo kawaida.
Kawaida.
Yeah, socks Hii nilinunua ni 5000.
Shingapi? 5000. Yeah, amepishana 3 4 5 man. Ila yes, ni baba sio mbaya nini.
Yeah, unaona kawaida
Mimi naona hapo disherire.
Yani kila kitu.
Bro, umepiga radi ile mbaya.
Dzaleka.
Shingapi?
Hii niliuza Hii niliuza ilikuwa ngapi? Hii kilote niliuza ilikuwa 70 nakumbuka, na nilikuwa na Kenzo wakati nauza hii. Yeah.
Ah, yeah, Kenzo anajua bei yake.
Tayari asiende tu bomoa tena huko juu ya mjoro bwana. Hii niliuza 70 hii. Yeah, tulikuwa naye wakati tunaenda nunua hii.
70,000. Okay.
Eh.
Naona Vincent Fort. I say.
Yeah, so unaona vitu vikali.
Hey, I say. Hey, jamani.
Vitu vikali kabisa.
I say.
Kawaida. Yeah.
Da, shingapi?
Kawaida. Hii bei tuliuza hii ilikuwa ngapi tena? 55. Yeah.
55,000.
Tuliuza wakati tunaenda shuti Tikero. Ya njoo wakati nilinunua hii.
Naona t-shirt nani hapo nyeupe nini?
Hii Rio de Janeiro.
Rio de Janeiro. Aha.
Ya hii wewe peke ushajua. Ya hii ilitokea kuma sponsor. Sorry.
Aha.
Ya njoo chukue tu. Chukua, haina shida. Hii ilitokea kuma sponsor.
Yeah, bro.
Njoo ni waleta hii. Ya hapo siwezi nikasema, siwezi nikadanganya.
Yeah.
Ya so ni vitu vya Brazil.
Yeah, okay. Yeah.
Ya yani kinyamwezi.
Mimi naona umevaa ki Brazil zaidi, nimeona unyamwezi sana nini eh?
Yani kinyamwezi. Yeah.
Minganga.
Umeshaviona yani ila tu.
Papala papa, ni papala mama.
Yeah.
Hiyo nayo ilichukua shilingi ngapi hivi?
Hii niliuza ilikuwa 170. 170 180, ya siwezi kumbuka tu sana.
170.
Inasemekana 170.
107,000 like that.
Yeah.
Sio? Yeah, gharama kubwa ise. Hapa unakufuru tuseme.
Basi.
Yeah, wewe unakufuru ise.
Nakufuru ni moja mara moja.
Unakufuru sana. Eh?
Mara moja.
Na vipi tunaona una kepi afu nyeupe
Hii
kama amani.
siwezi nikadanganya, hapana. Hii haikukuwa ya kwangu, ila hii ni kitu cha mzazi ya Ubuntu.
Yeah. Yeah, hapa. Yeah.
So unaona hata nyuma.
Yeah. Fraternidade Sem Fronteira.
Fraternidade Sem Fronteira.
Wameelewa wakaji wa Dzaleka.
Aha. Yeah.
Eh?
Ushaelewa.
So ni gift for papa.
Hii ni ya papa kabisa, kitu cha mzazi.
Okay. Ila vipi? Turn around bro, wakuone. Feel free bro.
Unavionaje?
Feel free bro.
Una Nyamwezi?
Unyamwezi sana.
Yaani kinoma noma yani. Kinoma noma yani.
Yeah. Ah, ila unajua tumepitiwa.
Yeah.
Tunaona kitu kikubwa kiko hapo nini? Eh, vitu kama hivyo. Hapo hivyo mnaenda spirit alcohol, mnaenda juice.
Oh. Ye mwenyewe atawaambia.
Kilichukua shilingi ngapi hicho mama?
65.
65. Kwa nini nyewe mnakufuru lakini?
Ah, hatukufuru.
Eh?
Ah ah. Sisi hatukufuru.
Kilichukua ngapi ulisema?
65.
65.
Yeah.
Wow, kwa nini mnakufuru lakini?
Hapana, hatukufuru.
Hatukufuru.
Hii ni kufuru jamani.
Sisi hatukufuru. Ah, hapana. Unajua, okay, si asubiri.
Mnamwambiaje Kenzo? Unamwambiaje Kenzo na wewe?
Mi sina comments.
Ana comment.
Yeah.
Tungependa kuona kapu ya Kenzo, unasemaje?
Kapo Kenzo ana kapo huyo.
Sawa bro, anyway, ni kwa mara nyingine tena tupo sawa nini vitu kama hivyo.
Okay, asante sana. Yeah, nashukuru sana kwa muda wenu.
Shukran ya afya mama, umependeza sana ise.
Asante.
Usimwache big big.
So mimi kitu kenye ningeacha nawaambia Dzaleka,
Bwanangu ni baba watoto.
Aha.
muendelee mnanizingatia, mtatambaa magoti, mtapiga magoti, ila mwisho ningeacha ndio na wachana, sorry kidogo, niache na wachana ndio na freestyle, niwachie ndio freestyle.
Aha.
Unaonaje mwana?
Yani bora ungeachia, anakuzingua jamani.
Yeah?
Mwachie freestyle.
Nimwachie freestyle, nimwachie freestyle.
Yeah. Mwachie freestyle.
Okay, subiri. Freestyle ambao nataka kuachia, naachia kwa ajili ya yule mwanamke huyo.
Aha. Kwa ajili ya Mona Lisa.
Hapana Mona Lisa.
Nani?
Huyo mwanamke ambaye tulienda mimi ya Kenzo Town hiyo.
Aha. Ah.
Sasa mimi hapo namchanganya, alafu na mimi namchanganya kimuziki ndani.
Ah.
Unaelewa?
Mwambie, mchanie, mchanie.
Mimi bro, nataka kuchania sai. Ah, babe. Babe, look there. Okay, don't look at me. Okay? Yeah, biti kali mimi nachana bila kuwa na pupa. Nakula nyama bila kuacha mafupa. Nikishampata na mwaidi mpaka kufa, ila nikisha kule na nibidi tu kutupa. Wezi fanya mambo yako kanikuta, maana kabla yako mimi niliyepita. Natia akili maana nipo kwenye vita, mambo mengi anasumbua, sijaona kunipita, nishawacha kilomita na machizi waliopima wakasita. Mnajifanya mnajishushu TikTok, mambo mengi mnafikiri mtanipita. Bro, take that. Thank you.
Yo guys, ilikuwa ni vibe kila kwenye VD Media wazee. Ni kama hivi mnavyoona guys, msisahau kusubscribe, kulike, kucomment, maana ni vingi ambavyo tunawaletea ili kuonesha ukweli real life ya entertainment hapa kwetu kambini Dzaleka, na tuko filling station I say, na kama mnavyoona mlikuwa nami sa.